Global TV tuko na exclusive interview na msemaji ama ofisa habari wa Simba Sports Club Haji Sunday Manara. Heshima yako.
Salama.
Tumeona mechi mbili mfululizo tukizungumzia ile Tanzania Prison na hii ya Ruvu Shooting uwanja wa Uhuru mmeweza kupoteza. Hii kwako mlipokeaje baada ya kuona kwamba mechi ya kwanza ulikuja ukatia moyo ukasema hasa hakuna matokeo matatu, kuna ushindi tu?
That's the football, inakera, kufungwa inaumiza, na njia pekee ya kuondoa maumivu ni kuyafanyia kazi mapungufu yenu kama team, na nadhani so far tunakwenda vizuri na tumeanza kufanyia kazi hizo challenges. Bado mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini Simba haitachukua ubingwa safari hii.
Na vipi kuhusiana na mashabiki ambao mpaka sasa wengine wanakosa matumaini ya kuja uwanjani katika mechi ijayo? Kuna mechi dhidi ya Mwadui.
Yes, washabiki kawaida yao ni furaha. Washabiki wanataka furaha tu, hawataki kitu kingine. Kwa hiyo ni jukumu letu kama viongozi, jukumu la wachezaji na technical bench kuhakikisha kwamba tunawapa ushindi kwa maandalizi, kwa mipango na mikakati yetu. Lazima tushinde. Games zinazokuja lazima tushinde tu, no way. Tukifungwa tena maana yake unatuambia kwamba sisi tunataka kushindania ubingwa. Timu inataka ubingwa lazima ishinde katika michezo, na lazima ukilose lazima urudi ile comeback yako ionyeshe you are champion. Kwa hiyo tunakwenda hivyo, tunataka kupambana kuhakikisha kwamba tunarejesha imani ya washabiki, lakini kubwa ni kupata points 3 katika kila mchezo unaokuja, and we'll do that. Hope.
Haji, unazungumzaje kikosi cha Simba ambacho kilicheza juzi na vipi kuhusiana na Chama?
Chama ni mchezaji katika wachezaji wa Simba na kikosi chetu kiko vizuri. Kufungwa hiyo haihusiani na swala hasa la kikosi. Unajua wakati mwingine mnafungwa kutokana na factors nyingi, injuries, referees, pressure ya kutoka lose mechi moja mnaingia katika mechi nyingine kama hamjafanya hiyo akili yenu homework nzuri, akili yenu kurejea tena. Kwa hiyo kuna vitu vingi vimefanya tufungwe mechi mbili mfululizo, lakini itakuwa ni zaidi ya maafa kama tutafungwa mechi tatu mfululizo. Juzi niliita disaster. Kama itatokea bahati mbaya ni maafa kama tutafungwa mechi ya tatu. Yaani itakuwa ni maafa kabisa, maafa. Maana unajua maafa. Kwa sababu maafa manake ni kwamba inawezekana mimi hapa nilipo, kwa mfano mechi ya Jumamosi sio ngapi tukifungwa hiyo Ijumaa, manake unaniambia Haji unataka afe, unawaambia baadhi ya washabiki unataka wafe, wengine hawezi kustahimili Simba kufungwa mechi tatu mfululizo za ligi. Kwa hiyo yani wachezaji wanaielewa what I'm talking about it. Kwa hiyo ni jukumu lao wachezaji kwenda kuhakikisha kwamba we back strongly.
Morrison alichokifanya juzi uwanjani
No comment.
Na mtazamaji wa Global TV umeweza kumsikia msemaji na afisa habari wa Simba Haji Sunday Manara amezungumzia mengi kuhusiana na mechi ambazo zilipita, matokeo ambayo iliyapata, iliyagusa vipi, lakini kuhusiana na mechi ambazo zinakuja ikiwemo mechi dhidi ya Mwadui. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera ni Asha Kabuga.
Kuelekea mpambano mkali wa kihistoria Next Door Arena Masaki Novemba 28. Aya, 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 aya. Safari hii tunaanza kuweka historia Uswazi, yani Uswahilini kabisa. Kule zinakotoka punch, zinapozaliwa ngumi jiwe. Dar es Salaam Boxing Derby, uwanja wa Kines utawaka moto. Hapa Face Off, hapa Mieyusho, kule Leo Samueli. Wakati Mastic Zedon atazichapa na Gabriel Chola, wakati Diki Zombi atamweka kati Waziri Rosta, Kesi Ali atajiuliza kwa Ramadhani Migwede, na kutoka Mbezi Manyi Isa atawakilisha. Balaa lote hili ni Novemba 21. Mwana kulifaindi, mwana kuligeti. Kwa mchango mdogo tu wa kuanzia shilingi 3,000 getini, na wale wa kistar wakishua VIP na VVIP itakuwepo. Hii si ya kukosa. The Boxing Derby 2020 imeletwa kwenu kwa udhamini wa Smart Gin, Global TV na gazeti la Champion.